Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alquranu nurun, Qurani ni nuru. Wallahu azza wa jalla nurun, na Mwenyezi Mungu mtukufu ni nuru. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallam nurun, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Walmu'minu kadhalika nurun, na mu'min wa kweli pia naye ni nuru. Ukirudi ndani ya Qur'ani tukufu utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi wanadamu linakuna ala huda min rabbina, tuwe katika uongofu utokanao na Mola subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, Allahu nuru samawati wal ard, kwamba yeye Allah ndiye nuru wa mbingu na ardhi. Wa qala subhanahu wa ta'ala, yahdi Allahu linurihi man yasha, anamwongoza Mwenyezi Mungu kuelekea katika nuru yake kwa yule amtakaye. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala aidan, waman lam yaj'al Allahu nuran fama lahu min nur, ambaye hakujaliwa nuru na Mola subhanahu wa ta'ala basi huyo hana nuru. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Qur'an, bi anna al-Qur'ana nurun. Faqala subhanahu wa ta'ala linabiyihi alayhi salatu wasalam, wa anzalna ilaykum nuran mubina, sote tumeteremshiwa sisi nuru iliyokuwa wazi, kwa maana Qur'an, falquran nur. Vile vile Qur'ani imewekwa ndani yake kuwa ni hidaya, ni mwongozo kwa watu, hudan linnas. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Mwezi Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa ndani yake ikiwa ni mwongozo au uongofu kwa watu na ubainisho kutokana na mambo yaliyokuwa ya uongofu, wal furqan, na upambanuzi. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu katika wanaofuatilia vipindi vya Al-Istiqama TV, ni lazima tuisome Qur'an kwa nia ya kutafuta nuru na hidayah ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bila kuwa na nuru hiyo Qur'an itakuwa haileti athari katika nafsi zetu. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kubainisha hali ya yule ambaye amekosa nuru katika moyo, hafati mwongozo wa Qur'ani, huyo ni sawa na maiti, akihuishwa anapewa hidayah na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa katika huda min rabbihi, mwongozo kutoka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Subhanahu wa Ta'ala, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman huwa fi dhulumatin laysa bikharijin minha. Je, unaonaje yule ambaye au ni unaonaje kuhusu yule mtu ambaye alikuwa ni kama maiti, fa ahyaynahu, tukampa uhai, tukamfufua, fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na tukamjalia huyo mtu kuwa na nuru anatembea nayo kwa watu, yani Qur'an, khuluqu yake iwe Qur'an. Basi hiyo ni muhimu sana kuzingatia. Kwa hivyo tusome Qur'ani kutafuta nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tusome Qur'ani kutafuta mwongozo au uongozi au uongofu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo lengo kuu la Qur'an, ili Qur'ani iwe ni hoja kwetu na si hoja dhidi yetu. Wallahu ta'ala wali tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.